Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Ya Mwanavumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho tunakupatia. Wanakuambia mambo ni moto, mambo ni mazuri. Timu ya wananchi Yanga imeonyesha kabisa kwamba haiko nyuma na kila kinachoendelea katika ulimwengu wa soka, kwani wako katika wiki ya mwananchi ambayo wanakuambia kabisa kwamba timu ya mwananchi, mdhamini mkuu ni mwananchi mwenyewe, kiasi kwamba wanasema Yanga haihitaji watu wenye njaa njaa kuja kuwekeza katika timu hiyo, kwani wananchi tu ambao ni wenye timu wana uwezo wa kufanya makubwa. Na kukulithibitisha hilo, Yanga wamefanya safari, wako katika visiwa vya Pemba na Unguja, yani tunazungumzia Zanzibar kule, wamevuka bahari wakiwa chini ya mwenye uongozi wao wote, mwenyekiti wao Mshindo Msolla, makamu mwenyekiti Fredrick Mwakabele Bela, kwamba wako vizuri, wako gado ile kinoma kuhakikisha kabisa kwamba mambo yote yanakwenda kama yalivyopangwa msimu huu, yani na wameahidi kabisa kwamba msimu ujao watakuwa moto wa kuotea mbali. Na ishu ni kwamba baada ya kufanya yote hayo ni kwamba mwenyekiti wa timu hiyo ya Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema wamefanya wako katika hatua za awali za ujenzi wa uwanja wa Yanga ambao kama unakumbuka walipewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kama mwezi mmoja uliopita, karibia takriban uwanja wenye takriban hekari 15 eneo la Kigamboni, na anasema wameshapeleka mkandarasi ambaye yuko katika hatua za awali za michoro na kulisafisha eneo na kuliweka eneo likae katika mazingira mazuri kwa ajili ya ujenzi wa uwanja ambao wamesema utakuwa ni uwanja wa kisasa, uwanja wenye uwezo wa kuchukua mashabiki takribani 45,000 ambao wote wamekaa. Na kiukweli anasema kwa kuanzia timu ya Yanga kama ikianza kutumia uwanja huo ina uwezo wa kupata kipato kikubwa kuliko timu zingine Tanzania, kwani ina mashabiki wa kutosha wa kuujaza uwanja. Hiyo ndiyo taarifa tuliyopata exclusive kwa sasa. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.